Eneo lingine lililosahaulika ni malezi kwa watoto wa kike kufikia malengo yao. Hiyo ni sehemu nyingine iliyosahaulika, ambayo mimi hizi sehemu zilizosahaulika nazisimamia thabiti. Kwa nini mtoto wa kike apate mimba? Nani anamsababishia kama sio mtoto wa kiume? Na wasikiaga tu mnaleta taarifa, mtoto fulani kapata mimba, nani kampa? Mbona aliyempa hamjamleta? Nasema hivi, kwanza hizo taarifa hizo si za muhimu kwa mtoto wa kike. Mimi nataka mkamitigate. Do you know the meaning of mitigation? Do you know the meaning?
No.
Mitigation maana yake ni kuzuia kabla ya kutokea.
Okay.
Mkazuie ili watoto wa kike wafikie malengo yao. Mitigate. So mnakaa tu wote mnaomba taarifa, mimba ngapi? Mimba ngapi? Wewe umefanya nini? Mimi hapa, yani ukiulizwa swali hilo na mtu yoyote, muulize wewe umetumia juhudi gani kuzuia? Mnanielewa ninachowaambia? Sio akuulize tu ngapi ngapi, yeyote awe ni nani ni nani atakaye kuja kukuuliza swala hilo kwamba sijui hapa mimba ngapi nini, na wewe muulize ni juhudi gani uliotumia kuzuia zisitokee. Kwa hali hiyo sasa naliongea hili kwa feeling. Mimi ni afisa elimu wa mkoa, Injinia Mwalimu Joyce Baravuga. Hebu fikirieni walimu wangu kule chini, wazazi wangu, jamii, maeneo ya dini na kokote nilipopita na viongozi wote wasingenisaidia leo mimi ningekuwa afisa elimu wa mkoa. Mimi si ni mama. Nimetoka kule chini nilikuwa mwanafunzi. Wale walioshirikiana kunisaidia ndio maana leo nimefikia hapa. Namshukuru sana na mwalimu wangu wa shule ya msingi, mwalimu wangu wa hesabu, not Jongo. Jongo nilisoma darasa la kwanza mpaka la pili, ambayo yuko Ifakara, shule ya msingi Jongo Ifakara Morogoro. Wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi kwetu, tulikuwa tunakaa kule. Kwa darasa la kwanza na la pili nimesoma Jongo, shule ya msingi iko Ifakara. Tukahama tukaenda Masasi, Mtwara. Nimesoma shule ya msingi Mkuti. Nimeanza darasa la tatu mpaka la saba. Nikamalizia Mkuti shule ya msingi Masasi. Nilikuwa na mwalimu wangu wa hesabu anaitwa Charles Rupilia. Bado yupo. Na nawasiliana naye hata sasa. Na mwaka mpya nimemuishi, mwaka mpya.
Safi sana.
Mwalimu yule ni role model yangu. Alinisaidia sana kufikia kwa walimu kwa kweli. Hebu mpigeni makofi mwalimu Rupilia. Yeah.
Wa kiume ni mwanaume?
Yeah. Ni mwanaume, Charles Rupilia ni mwanaume. Yule mwalimu aliniinspire. Alikuwa mwalimu wangu wa hesabu. Na hesabu nilikuwa nafanya vizuri. Na alikuwa ananisaidia. Tulikuwa tunakaa jirani kule Masasi. Babangu mimi alikuwa mchungaji. Kwa hiyo mwalimu alikuwa kama darasani anaona vitu vinaenda vizuri, anakuja kwa baba nyumbani. Anasema naomba nimsaidie Joyce. Na alikuwa ananisaidia. Ananipa kazi nyingi. Nikienda nyumbani baba ananisaidia, baba na mama. Tunasoma mpaka usiku. Na hesabu ndio somo nilikuwa nalipenda sana. Na darasani nisipoelewa mimi mwalimu alikuwa haendelei. Naona? Na nilikuwa nikipata labda 99, anayefuata ni 60, 50. Nikipata 100, yani hesabu kwa kweli somo ninalolipenda sana toka nikiwa mdogo huko chini. Kwa nini natoa mfano huu? Nyie hapo walimu ndio kutengeneza watoto muwe mifano hata watakapokuwa huko juu wawe waje wawataje kama mimi ninavyomtaja sasa hivi Mwalimu Rupilia. Sawa walimu?
Mm.
Ninaongelea nini hapa? Kukinga mtoto afikie malengo yake. Mwalimu Rupilia alikuwa ananiambia hivi, ngoja niwaambie. Alikuwa ananiambia hivi, Joyce, usidanganyike. Haya utayakuta mbele. Alikuwa mara nyingi ananiambia hivi, akija nyumbani anamwambia baba, huyu tunamjenga kabisa. Anamwambia baba yangu, Mzee Baravuga, mchungaji, usio na wasiwasi. Nilikuwa kiongozi tangu nilikuwa primary, kwa kiongozi. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia nyie, ili watoto wa kike wafikie malengo yao, nyie walimu wakuu, viongozi wa TAPSHA na walimu wote mnahusika kuwafikisha malengo yao. Nilikuwa na mwalimu mkuu pia, nisiache kumtaja, wa Mkuti shule ya msingi. Alikuwa anaitwa Malibiche, Damian Malibiche. Alikuwa anaita darasa ofisini, ananipa kazi. Kafanye hivi, kafanye hivi, kafanye. Nimefanya kazi nyingi sana nilikuwa shule ya msingi. Muwaimarisha wale watoto mnaona ni wazuri, wanafanya vizuri. Leo hii kama sio mwalimu Malibiche wa kule Masasi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkuti, mimi nisingefikia hivi. Mnanielewa ninachowaambia? Kwa hiyo hii nampongeza mwalimu Malibiche, amenitengeneza mimi nimekuwa afisa elimu wa mkoa wa Morogoro.
Anasema yule mchele, yule Omari, sawa eh? Yule Ikomba.
Inalipa sana mkuu.
Yule inalipa eh?
Labda mimi nitoe mfano mmoja.
Ehe.
Mwezi wa 10 mimi nikiwa naenda kusimamia ndoa nilipata ajali moja mbaya sana.
Oh, pole sana.
Mpaka sasa unaona mguu bado unatembea tofauti.
Pole sana.
Nikiwa nimelazwa, hali ya uchumi ikawa inanisumbua. Kwa sababu ni karibu mwaka mzima.
Okay.
Lakini watoto ambao niliwafundisha sasa hivi wameajiriwa TANESCO, ni maengineer.
Safi.
Yaani wale walijikusanya.
Mpigeni makofi tafadhali.
Nikashangaa tu kwenye simu kwangu kunalia, wakati mama anahangaika kulipia 300,000, mimi naiangalia simu nasema umepokea 1.5 milioni.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema mama, kuna mtu kakosea huu muamala. Mama akasema hata kama akakosea tukatoe kwanza 300,000. Akasema sina mtu akulipa 1.5 milioni. Akaenda akatoa hiyo 300,000. Baada ya muda wanafunzi wananipigia simu, mwalimu, tumejikusanya tumechanga kidogo, umekipata?
Madevu, madevu we.
Nikasema nawashukuru sana. Bado akamtuma mtu tena kuleta vitu vingine vidogo vidogo.
Ndio.
Waliposikia nahamishwa kutoka St. Francis kuja Muhimbili, wakajipanga kunipokea.
Unaona.
Kwa kweli nilijisikia vizuri sana.
Sawa.
Nikiwa Muhimbili tena kuna mtu mwingine ni nursing officer pale nilimfundisha.
Ndio.
Tuko kwenye foleni kubwa, yani pale hamna kukatisha.
Safi.
Nikashangaa mtu anatumwa anasema mchukue huyo mwalimu hapa. Napitishwa njia sio, yani alafu yule mwanafunzi nimemsahau. Akajaribu kuniambia wewe ni mwalimu wangu ulinifundisha Mkamba, nimemwangalia hawa. Hasa mwishoni nikaona ili twende pamoja, nikamwambia nimekukumbuka. Nilikuja kumkumbuka baadaye sana.
Sawa.
Kwa kweli inalipa sana.
Sawa.